Baba wa mbinguni, asante kwa neema na baraka yako. Asante kwa zawadi ya Roho Mtakatifu. Tunavyoimba hivi kwa furaha, tunakuomba sala zetu na sifa zetu pia na shukrani zetu zikufikie wewe uliye mpendwa wetu. Tunaomba hayo kwa njia yako wewe Kristo Bwana na mkombozi wetu. Amen. Kristo tumaini letu. Wapendwa ndugu zangu wa parokia hii ya Mtakatifu Bonaventura, yani wa bahati nzuri, bahati njema, ndiyo maana ya Bonaventura. Hakika nyinyi mna bahati, maana huyu Bonaventura alipozaliwa kalikuwa katoto kadogo kanaugua, basi akapitia hapo hapo huyu Mtakatifu Francisco. Alafu alipofika akamwambia huyu mtoto atapona. Ni Bonaventura huyo. Alafu wakati mwingine Mtakatifu Francisco wa Asisi akapitia pale. Mama alipomwona akasema, oh, Bonaventura, maana yake bahati njema ndiye huyu. Naye akasema huyu ni mwana wa pekee, Mungu amemteua kwa ajili ya kazi zake. Nimesema machache hayo kwa kusema kiasi gani mlivyobarikiwa ninyi watu wa Kinyerezi. Kama mnajua, mshukuruni Mungu. Nimesema hilo kwa sababu najua kiasi gani mmebarikiwa. Ni mwaka jana tena mwezi wa 6 paroko aliniomba nije hapa mwaka jana mwezi wa 6. Akasema hakika tunaomba uje ukaongee nasi ukasali nasi. Sio kwamba nakuja hapa kama mtaalamu, wala nafika hapa kama mtu ambaye ameteuliwa sana, mtaalamu wa maongezi. Kinyume chake, nafika kwenu kama Mkristo mwenzenu. Ninapenda kumshukuru Mungu kwa zawadi ya Ukristo. Lakini kabla ya Ukristo namshukuru Mungu kwa zawadi ya kuwa mtu. Oh, Bonaventura. Kumbe mwanadamu ndio msingi wenyewe, ubinadamu ndio msingi wa Kikristo. Hata kama tunaongea namna gani, hata tukifundisha mafundisho ya kimungu namna gani, kabla ya kuthamini utu na kujua kwamba sisi ni wa pekee kwa kweli na tumeumbwa kwa namna ya ajabu, hatuwezi hata kidogo wala kutafakari vizuri wala kuendelea vizuri na tafakari yetu ya Kwaresma. Napenda nimshukuru Mungu kwa zawadi ya ndugu yetu hapa. Mnamwona eh? Anaitwa John, sio Boniface alafu Mroso. Nikupe mkono. Si mara ya kwanza tunafanya wote. Mungu amefanya, sogea Bwana. Mungu amefanya kazi yake kwa watu wake, haijalishi umlei, umtawa, upadri au askofu, anafanya kazi yake vizuri. Mungu akubariki. Sisi sote kama tulivyo hapa, padri aliponialika akaniambia njoo, njoo. Nikasema ee Mungu, nitasema nini? Sasa hata miguu yenyewe kuteremka ngazi ni matatizo, lakini inawezekana polepole. Na ndiye huyu nimeshateremka. Nimeteremka kabisa. Nataka kuonana na watu wangu. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Sasa ilikuwa hivi, nilipoambiwa nije niwe pamoja nanyi tusali pamoja, nilimwambia Yesu, unasemaje? Akaniambia we nenda. Nikamwambia nikafanye nini?
Akaniambia kuna mtu wangu anaitwa Paulo, na huyo unamfahamu, na unamfahamu Mtakatifu Paulo. Kuna kitu nakupa, na kuomba ufungue barua yake kwa Wakorinto, barua ya pili. Na aliponiambia nifungue barua ya pili ya Wakorinto kwa Wakorinto, nikamwambia aya ya ngapi? Akaniambia anza ya 12 umalizie ya 13. Sasa nimeifungua pale, naomba mmoja wangu pale, maana tuko pamoja kama timu kusaidiana, hakuna aliye na cha zaidi. Mwenyezi Mungu anatupa karama zake, huyu anampachika hiki, mwingine upishi, mwingine kulima, mwingine kuongea, na mwingine kupepeta mdomo, na mwingine hiki, lakini mwishoni anayaunganisha. Hebu sikia hilo aliloniambia. Wakorinto wa pili sura ile ya 13 aya ya 12 mpaka ya 13. Hebu nisomee sura ya 13. Nimeweka hapo, nimefungua kwa kweli, ukipenda kusoma hapo.
Asante. Salimianeni kwa busu takatifu.
Hebu sema,
Salimianeni kwa busu takatifu.
hebu naomba usome Biblia hii ingine ya Iringa hapa.
Wakorinto wa pili sura ya 13 ya 12. Hatimaye ndugu zangu,
Hatimaye ndugu zangu, kwaherini.
kwaherini,
Labda ndio mara ya mwisho, sijui, lakini kanipa hilo, kwaherini. Endelea.
mtimilike,
Mtimilike, mfarijike.
mfarijike,
Jamani, mlisikia alivyosema, muwe wakamilifu na mpate faraja. Ehe, endelea.
nieni mamoja,
Nieni mamoja. Alianza na hilo Na mimi sikuwa nimeongea naye, japo tumehudumu mahali pengine pamoja mara nyingi tu. Ehe, nieni muwe kitu hiki kimoja.
nieni mamoja,
Ehe,
mkae katika amani,
mkae katika amani. Ehe,
na Mungu wa upendo na amani
na Mungu wa upendo na amani
atakuwa pamoja nanyi.
atakuwa pamoja nanyi.
Salimianeni kwa busu takatifu.
Salimianeni kwa busu takatifu.
Watakatifu wote wasalimu.
Watakatifu wote wanawasalimu.
Wawasalimu.
Watakatifu wote, yani kule ambako huyu Paulo alihubiri, wanatoa salamu kwenu. Hasa msikilize huo ujumbe, ni hiyo inayofuata sasa.
4.
14.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Amina. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hebu tuseme neema ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo
Hebu endelea hiyo ya pili.
na upendo wa Mungu Baba.
Na upendo wake Mungu Baba. Sisi wenyewe na tunabaki kuwa hoi kama Paulo alivyoona yeye mwenyewe katika barua yake kwa Waroma sura ya 7 pale mwishoni, sitapasema sasa. Alifikia mahali pa kusema, e Mungu, haya maisha mabaya ya dhambi, ni nani atakayoniokoa na hilo? Maana aliona hayawezekani, yanakuwa magumu, lakini akajibu pale pale, asifiwe Bwana wetu Yesu Kristo ambaye anaweza. Kwa hivi niwaombe ndugu zangu, wanafamilia ya Mungu ya Kinyerezi, sema kubadilika, kufanya toba inawezekana.
Sema inawezekana. Kwa nguvu na uweza wake Yesu Kristo. Sasa mimi nilivyosema kwa kifupi, nikasema ningependa iwe inapepea pale juu neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ningependa niongee juu ya hiyo, lakini sio leo. Alafu tuone inavyopepea pale na upendo wa Mungu Baba. Alafu niongee tena habari ya uwezesho kwa ushirika wa Roho Mtakatifu. Tunaweza kufanya Kwaresma iliyo njema. Tunaweza kutubu, tunaweza kubadilika na kuanza maisha mapya kwa nguvu zetu na kwa jitihada zetu sisi wenyewe tu, bila msaada wake Mwenyezi Mungu haiwezekani. Niombe basi nisianze na habari ya neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, nianze na habari ya upendo wa Mungu Baba. Hatua ya kwanza ndiyo hii. La kwanza tunasema, naisema, naongea juu kwa siku ya leo, hata ukiwa unaenda nyumbani, jua kwamba Mungu anakupenda na anakupenda kuliko unavyojipenda wewe mwenyewe. Mimi naomba tuangalie kabisa hilo liwe la kwanza tunapofungua kipindi chetu cha Kwaresma, tuangalie ule upendo wake Mungu Baba kwetu, sio kwa maneno wala sio juu juu, lakini kwa dhati kabisa kwamba Mungu ananipenda. Tena Mungu ni Baba aliye mwema. Sasa tukiongea habari ya baba kwetu sisi wa Afrika inaweza isieleweke vizuri. Mnisamehe akina baba mlioko. Unakuta baba mmoja akija nyumbani, nakwambia mimi niliyetoka milimani huko, akianza kupiga milunzi huko juu, na kuku na mbuzi, kila kitu kinakimua, na mke na watoto, anakuja sio hodi. Nini hapa? Ndio hodi yake. Mnaufungua au niingie nao? Sio Mungu huyo. Tuna picha yake baba, baba ambaye labda tunaona ni mkali, ni yeye ambaye ni kama polisi likali sana, na kama hakimu anayekuja kutukamata na kusema una madhambi utakiona motoni. Kwa hivyo tukianza toba yetu, hatua ya kwanza tuangalie kipeperushi. Mungu ni pendo. Mungu ni pendo, ananipenda na madhambi yangu na ujinga wangu na upumbavu wangu, ananipenda. Ameniumba kwa sura na mfano wake kwa sababu ananipenda. Utaweza kufanya toba kama utaanza na hilo. Ndugu zangu, niwaambie, nilipokuwa mdogo mimi nimelelewa katika familia ya Kikatoliki, na katika kijiji chetu miaka ile, nimezaliwa mwaka 42 42, 1942 mwezi wa 6 tarehe 13, mama alivyoniambia, manake sikuwepo. Sasa tulipoolelewa tuliambiwa usiingie hata kidogo kwenye kanisa ambalo si la Kikatoliki. Sio kwamba nakuambia uende sasa, hata kidogo. Nataka kukueleza, anasema neno la Mungu kama mwalimu wetu John alivyotueleza, bila kulipokea lilivyo na kuwa na ari ya kulipokea, Na hata ujuvi, unajua ujuvi kama mtoto mdogo. Basi mimi nikasema, kwa nini nimekatazwa? Na mtoto ukitaka afanye kitu, mwambie hii chupa usiifungue, halafu ondoka kama hataifungua. Halafu mwambie na huu mlango hapa usiuguse, we nenda tu, halafu utajua. Na mimi nikaambiwa, wewe usiende kusali pale. Nikasema naenda. Walipoondoka wameenda misa mbali, na mimi ni mdogo, nikanyemelea pole pole, ninaenda. Nikafika kwenye mlango, nikatega sikio, nasikia wanaimbaje? Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Ya. Nikasikiliza, nikaufungua. Wakaniambia mtoto njoo, nikasogea. Alafu nikasikia wanaitikia, nikasikiliza, Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo. Alafu wakaimba, sikilizani furaha yangu. Hiyo nimekwesha juu mno. Sikilizani furaha yangu, Mungu ni pendo. Nikashika kichwa, wakaniambia mtoto keti, ni wachache kabisa, nikaketi. Haya, wakaendelea, nalipotea katika dhambi nikawa mtumwa wa shetani. Halafu wote wakaitikia, sikiliza furaha ya Mungu ni pendo. Nikasema hii safi, nikasimama. Wakaniambia ngoja kidogo. Wakaimba tena nali. Akaja Yesu, akaja Yesu kunikomboa, yeye kanipa kuwa huru. Wakarudia, sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, anipenda. Nikakimbia. Mama amerudi kanisa kutoka kanisa, na baba nikamwambia mimi nimeenda kule. Wakaniambia umesubutu? Ndio. Ukasikia nini? Nikamwambia nimesikia Mungu ni pendo, apenda watu. Alafu akaniambia na nini? Nikasikia furaha yangu ndiyo hiyo, kwamba Mungu ni pendo, apenda watu. Alafu nikaelezwa, nikawaambia, na amesema akaja Yesu, yeye kanipa kuwa huru. Halafu mwishoni nikawaambia ndio ilivyokuwa. Wakaniambia we mtoto husikii wewe, lakini hawakunigombeza, na mpaka leo sijagombezwa. Sikuenda kwa madhehebu, nilitafuta hilo neno lake Mungu, na la kwanza kuliko yote neno la Mungu. Tambua nakiri kwamba Mungu ni mwema kwako. Kila siku tunasalimia Mungu ni mwema kila wakati, mpaka watoto ndio wanakuja wanasema, na hiyo ndio asili yake. Tuko wapi? Hakuna kuogopa. Unataka kufanya toba, la kwanza Kinyerezi. Angalia katika nyumba yako yote, la kwanza ni kwamba Mungu ni pendo na apenda watu, anakupenda licha na pamoja na udhaifu wako na madhambi yako. Umeiba? Ndio, Baba anakupenda. Umezini? Ndio, Baba anakupenda, anataka urudi. Umeua? Ndio, anakupiga muhuri, mwingine asikuue, asilipize kisasi kama alivyofanya kwa Kaini.
Umeharibu, umeenda kumsaliti, ukaacha baraka zako katika kanisa, ukaenda kuokota kwenye madampo. Ndiyo tena naona upumbavu wako, bado anakupenda. Kuna mwimbaji mmoja wa kule Masaini alisema, je, umeshaona konokono amevaa hirizi? Je, umekwisha ona kondoo aliyepaliwa? Bado anaitika hii, bado bado. Na sisi nafanya hivi kwa kusisitiza hili la toba kwa upendo, kwa sababu tumemsaliti yule anayetupenda ajabu licha ya makosa yetu. Niombe basi tuliangalie hilo. Kwaresma yetu inakuwa kama vile katika kitabu, sitasema tusome sasa, tutasoma baadaye. Katika kitabu cha Ufunuo, angalia sura ya kwanza mpaka ya tatu. Kwa hivyo nitakwambia tu uangalie ile ya mwisho ambayo ni sura ya 3 aya ya 20. Mmenipata? Sura ya 3 aya ya 20. Kwanza alitoa ujumbe kwa makanisa. La Laodikea, tazama nayajua mambo yako yote. Unaona ulikuwa hivi, sasa ni bure, nirudie. Alafu huyu hivi na huyu hivi. Nikakumbuka nilipokuwa nafanya misa, mwangalie kwanza hiyo aya ya 20, sitaisahau, nitairudia. Sura ya 3 aya ya 20 anasema, tazama nipo mlangoni nabisha. Nimesema jana, nitairudia. Nikakumbuka mahali ambapo nilienda kusali misa. Alafu nilipokuwa naongoza misa Kigamboni, nilikuwa Same, askofu wa Same, kulikuwa na mtu ambaye ni mlemavu wa akili. Siiti kichaa, hakuna kichaa hata kidogo dunia hii. Kwanza kila mtu ni kichaa kwa namna yake. Yeye alikuwa na ulemavu wa akili. Sasa nikaanza misa. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Si tunakaa kimya kidogo. Sasa yule mlemavu wa akili alianza, Petro, na yuko hapo, hii vitu vyako unatembea tembea na watu wa watu uache. Yaani sasa, alafu hajakaa kidogo anaambia, na we Maria, huku kuloga kwako acha hivyo vitu. Ajabu, nikasema jamani, atakuja kwangu sasa. Nikasema tunakuungamia haraka haraka. Sasa sisi tuangalie pia, tuna madhambi yetu, tusiende kuungama madhambi ya wengine. Nakumbuka na bibi mmoja pia alisema, nimekuja ili mjukuu wangu uniondolee dhambi. Haya, twende. Akaketi. Alafu alipoketi anaongea Kipare, ananiambia endelea. Sasa yeye amekuja kuungama, ananiambia endelea, amekuja eti nimuungamishe. Sasa nikapata shida, nikasema huyu mama, huyu bibi, labda nimwambie, labda bibi kukasirika anasema kwa sauti kubwa, kanisa nzima inasikia, nimkasirikie mwanangu Petro, alafu nitakula kwa nani? Alafu nikasema, ee Mungu, nifanyeje na mimi nimuungamishe? Ninakaa kidogo, ananiambia endelea, unangoja nini? Yaani sasa ni mimi. Tusiende kuungama dhambi za wengine. Inabidi tutambue sisi ni wakosefu, lakini tukishatambua sisi ni wakosefu, tujue kwamba Mungu anatupenda pamoja na udhaifu wetu. Anachukia dhambi. Najua ndugu yangu ulipate hilo.
Anachukia dhambi, lakini hachukii mdhambi. Kwa hivyo unapendwa kwa pendo lile lile ambalo ndilo alilokuwa nalo alipokuumba wewe uzaliwe uwe mtu, mwanamume au mwanamke. Hapo ndipo ambapo ninaomba Kwaresma yetu Baba Paroko iingie kwa uzito. Anayekuja hapa aje na ile si majivuno, lakini ule uthabiti wa kujua kwamba Mungu ananipenda. Tena ukitoka nyumbani, angalia mikono yako. Hata sasa angalia, kwani imeandikwa nini? Hebu angalia, imeandikwa M, ni M. Hebu sema Mungu. Alafu angalia huu mwingine nao umeandikwa M. Hebu sema mwana. Alafu angalia M, hebu sema mpendwa. Alafu angalia tena M wa Mungu. Haivyo sema mimi ni mwana mpendwa wa Mungu, na Mungu amependezwa nami. Kwa sababu hiyo ninataka kumrudia, kwa sababu nimepotosha na nimedharau wema wake. Toba yetu iwe toba ya kweli. Sasa niliwaambia sitasahau ile kitabu cha Ufunuo sura ya 20, sura ya 3 aya ya 20. Anasema, tazama nipo mlangoni. Jana nilisema katika misa, niko mlangoni. Bwana wetu Yesu Kristo amepita katika nyumba zetu hapa Kinyerezi, anabisha hodi, lakini habishi hodi tu kwenye mlango wa nyumba yako, anabisha hodi kwenye moyo wako, kwa sababu anakupenda. Anajua mambo yako yote, anajua siri zako zote, anajua shida na hofu ulizo nazo za kuogopa kumrudia kama yule mwana mpotevu. Kwa hivyo anabisha na anasema, mtu akiisikia sauti yangu, kusikia sauti yangu na kuufungua mlango. Unaona, kuisikia sauti ya Mungu, kufungua mlango, anasema nitaingia kwake. Jamani, nisikilize kidogo, usiliache hili. Ataingia moyoni mwako, ataingia kwenye nyumba yako, atakula pamoja nawe, na yeye na wewe utakula pamoja naye. Ndiyo Kwaresma hii ambayo tunaiwekea mkazo, kipeperushi. Mungu ni pendo. Kwanza kipeperushi, neema za Bwana wetu Yesu Kristo, na anakuja kipeperushi upendo wa Mungu Baba kwa nyumba hii, na upendo wa Mungu Baba kwa mtu huyu, halafu na ushirika wa Roho Mtakatifu. Tutaona vinapepea, vinasafiri nyumba hadi nyumba, familia hadi familia, na mtu mmoja mmoja, waamini walei na waamini watawa na waamini mapadre, sisi maklero, tutakuwa pamoja nanyi tuweze kuipokea hiyo neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini la kwanza na la msingi kabisa ni kukubali upendo wa Mungu Baba. Mungu anakupenda, na kwa kweli Kuomba ulipokee hilo kwa dhati, maana mimi nina miaka mingi hii ya kuhudumu kama padri sasa miaka 54, kama askofu sasa miaka 44, lakini mahali ambapo nimeshindwa kuonja kwa kweli furaha ya kuwa Mkristo Mkatoliki ni hapa ambapo sikumwona Mungu kama Baba mwema tena mwenye huruma ajabu. Nimemwona Baba Mungu kama hakimu anayeamua, Lebulu umekosa, pam, unapata. Na nikaangalia mateso yangu na kuungama kwa hofu. Nimeenda kuungama kwa hofu, nikahesabu dhambi ambazo naweza kusema hizi ni kubwa sana na hizi ni ndogo. Kumbe kwake Mungu dhambi ni dhambi. Hakuna dhambi iliyo ndogo sana, lakini kuna nyingine zenye uzito kweli. Kuna dhambi zenye uzito, lakini si kwamba ni ndogo. Kuna dhambi zenye wepesi, lakini sio kwamba ni ndogo. Kwa hivi sisi sasa, nawaomba ndugu zangu, tukubaliane na hili kwamba Mungu wetu ni Mungu Baba anayetupenda kuliko tunavyojipenda sisi. Tumeimba sasa hivi kama nilivyokumbushwa katika udogo wangu, Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo. Hebu tusimame kidogo, tupeleke sifa yetu kwake Mungu aliye pendo la kweli, tukiimba wimbo huu ambao ni wimbo wa kibiblia, sio wimbo wa dhehebu, tukimwambia apokee shukrani yetu kwamba yeye ni baba yetu. Tunakubali, tunakiri na tunathamini. Hebu tuanze.
Mungu ni pendo,
Asante kwa ukarimu wako, asante kwa upendo wako kwa wana wako, kwa watoto wako wa hapa Kinyerezi, parokia hii ya Mtakatifu Bonaventura. Asante, mpigieni Mwenyezi makofi. Anampenda kila mmoja wetu na hataki hata mmoja apotee. Haya, tuketi. Nina hatua chache za kuchukua tunapoingia katika Kwaresma, katika eneo hili tu la kufanya nini? La upendo wa Mungu Baba usio na unafiki ndani yake, kwamba anatupenda tulivyo, si kwa sababu sisi ni wema, wala sio kwa sababu tunastahili, wala yule ambaye ana nafuu hatendi dhambi sana asije akafikiri ni kwa sababu hiyo. Yeye ametupa fursa ya kutambua kwamba sisi sote ni wakosefu, hakuna aliye na nafuu hata kidogo. Lakini kwa sababu ya upendo wake Mungu, yule aliye na nafuu amewezeshwa na Mungu mwenyewe, na yule ambaye ni dhaifu labda hajapokea. Kwa hivyo tunaangalia sasa, nimesema hatua tatu. Tuko kwa Kwaresma hii. La kwanza, ndugu yetu ametuambia kwa mafundisho tunatambua. Hilo nimelifuata Baba John, asante sana. Hebu sema kutambua, na hilo amelisema vizuri. Tutambue utakatifu kwanza, wema wa Mungu, tutambue ukuu wake na tutambue utakatifu wake. Hiyo ni hatua ambazo tunapaswa tuzifuate. Hebu ya kwanza sema kutambua. Ya pili amegusia kukiri. Kama vile mtu anakiri imani, unajua kabisa kwamba hiyo ni sawa. Aliongea kwa lugha za kule Moshi, Yesu kweli, hacha Mungu unasema nini hapo? Lakini kwa kweli mtu anatendewa mema na Mwenyezi Mungu mpaka anasimama tu anasema cha lanye. Yaani Mungu Mwenyezi, yaani wewe ni mwema kiasi hiki. Kwa hivyo tunapotambua, mnanisikia, alafu tunapokiri, mnanisikiliza, alafu tunapothamini kwamba Mungu ni mwema. Umeona, unaingia katika sala ya shukrani. Maana shukrani ni kutambua wema wa Mungu. Kutambua, Waingereza wanasema to acknowledge, kutambua, and to appreciate, kuthamini. Ndio hii na waalika wana Kinyerezi, mtambue, sio kwa maneno tu, wema wa Mungu kwenu. Mtambue na mkiri. Kwa hivyo hatua ya kwanza tambua, hatua ya pili kiri, hatua ya tatu thamini. Moja, kwamba Mungu ni mwema na anakupenda kuliko unavyofikiri. Anapenda na hiyo miguu yako. Kuna mmoja ya zamani tulichukia akitembea miguu yako hivi, na kule milimani mvua zikinyesha kuna umande, tunawatanguliza ili wafieke umande, tunamcheka. Kuna mwingine akikuangalia hayo macho unaanza kusema hii. Lakini wewe hata kama uko namna gani, mwambie hii maguu yangu ndivyo yalivyo hivi, lakini unanipenda pamoja na miguu yangu haya. Haya, huyu mwingine ana sababu gani? Hilo ndilo la kwanza la kuzingatia kwenye Kwaresma, upendo wake Mungu usio na ubaguzi.
Yeye ataingia kwenye kanyumba kako kadogo, lakini ni kako ati, kwani ni kanani? Labda kamejengwa, wanaita kule Uchagani na huko Upareni wanaita mbavu sijui za mbwa au nini. Haidhuru, ni kwako, umeketi kwako, Mungu amekupa. Mwingine ameketi kwenye gorofa, mwingine anasafiri na baiskeli, mwingine na toyo, mwingine na gari. Then so what? Mungu ananipenda na yeye anataka niwe bora zaidi, nipokee wema wake, kwamba ananitakia mema, na mara nyingi mimi ndiye naye zuia kwa kuingia kwenye maisha ya kutompenda, yani maisha ya dhambi. Kwa hivyo sema, hatua ya kwanza, upendo. Unaona? Kwa hivyo natambua, nakiri na nathamini kwamba Mungu ananipenda. Unaweza kuimba, nakwambia ukitoka hapa, upendo wa Mungu Baba ni wa ajabu, upendo. Unaweza kwenda mbele, unaweza kurudi nyuma, watu wakasema huyu askofu amechanganyikiwa. So what? Ni juu yangu mimi, sio yako. Mungu ananipenda. Atakwambia huyu mama hapa amechanganyikiwa, lakini ni upendo wake Mungu. Na kama ananipenda, kwa nini nisimuimbie baba yangu? Baba huyo, baba huyo, baba huyo, baba huyo. Wangapi tunapata nafasi ya kumwambia baba huyo Mungu wetu? Tujitambue, na ni neno lake Mwenyezi Mungu linalotueleza kwamba Mungu wetu ni mwema, hakutuumba kwa bahati mbaya. Bwana, mimi sijaumbwa kwa bahati mbaya. Hakika ana mpango na mimi katika maisha yangu, na kama ana mpango na mimi, hata kanyumba kangu hapa, hata na kazi yangu hii ninayofanya, mimi namfuata, namwambia baba, unasemaje mzee? Na nikimwambia hivyo kwa sababu ni baba yangu, simuogopi, namuuliza, nitaendelea hivi mpaka lini? Yeye anakwambia usijali. Ndiyo ya kwanza na kuomba uangalie hatua ya kwanza kwenye Kwaresma hii, tambua kwa neno la Mungu, tambua, alafu kiri kwa moyo wako, alafu vile vile thamini, yani iwe ni kitu cha maana kwenye maisha yako. Wewe unafikiri Mungu atakuumba tu akutupe hapo? Haiwezekani. Anabisha hodi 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 hodi, tuisikie sauti yake, halafu tufungue mlango, halafu yeye ataingia ndani yako binafsi na katika familia yako. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili ambayo tunapaswa tuendelee nayo kwenye Kwaresma yetu hii, tusimwangalie tu Mungu kwamba ni mwema. Tunasema Mungu ni mwema. La pili, tuangalie kwamba Mungu ni mweza, ni mweza wa vyote, anaweza kila kitu, na sio hadithi, ndivyo ilivyo. Anaweza. Inawezekana nina magonjwa yangu, inawezekana nyumbani hatupatani, inawezekana shida. Mzee mmoja alikuja kuungama, kwa kweli alikuwa karibu kufa. Mwishoni alipoulizwa, sina sababu ya kusema dhambi za mtu, aliambiwa, mzee, yameisha, umeungama yote. Akasema ni mtu wa huko milimani huko. Akasema ndio, yamebaki tu matusi ya nyumbani. Yamebaki nini? Matusi ya nyumbani. Ni yapi hayo ambayo Mungu hayajui? Hata matusi ya nyumbani lazima yeye hana shida, atayaondoa kwa sababu anauweza. Kwa hivyo imani yetu ni kwamba Mungu wetu ni mweza na Mungu wetu ni mwaminifu.
Akishasema amesema, habadiliki, anakupenda, na kwa hiyo yuko tayari kutekeleza hicho ambacho unaona ni mlima. Na unaweza kusema haiwezekani, lakini yeye anajua inawezekana, na wakati wake utakapofika atafanya. Kwa hivyo hiyo ni hatua ya pili. Ya kwanza ni ile kutambua kwamba ni mwema, na kama unatambua kwamba ni mwema, inafuata hapo nini? Shukrani. Asante Mungu kwa ukarimu wako. Unaweza kusali kama mzaburi yule. Halafu ya pili, una mzaburi yule wa 139, nimeruka. Bwana, umenichunguza na kunijua. Wewe wajua kuketi kwangu na kusimama kwangu, wajua kwenda kwangu, niende wapi nijiepushe na uso wako? Hata ningeruka nikasema naenda huko mashariki, jua linakotokea, huko nako huko. Nikisema niruke mpaka magharibi, jua linapotua huko, hata huko huko. Zaburi ya 139. Nikisema ardhi ifunguke nizame huko chini, huko nako huko, maana kwako giza na mwanga ni sawa. Alafu akarudia akasema, umenizingira, yaani umenizunguka hivi nyuma na mbele. Alafu ukafanyaje? Ukaniwekea mkono wako. Hujabarikiwa, unangoja nini? Amekubariki, amekuzingira, amekujengea ukuta, anakulinda, anauweza. Halafu hiyo ndio uiangalie sasa. Sema kutambua, kukiri na kuthamini kwamba Mungu wangu ni mweza wa vyote na sina wasiwasi. Na ya mwisho ni hii. Unajua, ukishapata hiyo ya kwanza, kumwona ni mwema, ukamuona kwamba yeye ni mweza wa kila kitu, inafuata kwamba yeye ni mtakatifu. Ukiangalia katika kitabu cha nabii Isaya, jamani, wito wake akasema, alifika katika hekalu akaingia, nafikiri ni sura ya 6, sikumbuki haya, akaketi. Alipoangalia mzee wa siku nyingi, mavazi yake yalivyokuwa na pindo la mavazi yake linaingia na kuenea hekalu nzima. Alafu malaika watatu huko, malaika watatu huko, malaika huko wanaimba juu ya utukufu, mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu, Mungu Mwenyezi, aliyekuwepo pia na aliyepo na pamoja na atakayekuja. Alafu wanaimba tumsifu na tumwabudu. Malaika wanasema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Ndiye huyu tunayemwendea kwa Kwaresma hii, na kilele chake kitatufikisha kwenye ufufuko, ambapo tutafika na sisi kumwabudu usiku na mchana milele yote. Wapendwa ndugu zangu, huo ni upendo tu wake Mwenyezi Mungu. Inapepea upendo, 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 upendo wake Baba kwetu sisi wana Kinyerezi umeshafika kwenu. Anabisha hodi, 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 hodi. Asiyesikia mwambie aisee, umepitwa na wakati. Mambo yanakupita Bwana, amka, twende tukapokea huo upendo kwa moyo wa shukrani. Hiyo ya pili, kama ni mkuu, ni sifa. Tunapeleka sifa kwake Mungu.
Na hiyo ya tatu mtakatifu ni kuabudu. Hukuona wale walipoanza kongamano hapa imekuwa sifa, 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 lakini kulikuwa na shukrani kwanza, halafu sifa, halafu mwishoni tukamalizia na kuabudu. Na ndicho tunachokifanya Bwana Yesu aliyetufundisha yote na watu wake aliowateua kwa karama mbalimbali katika kanisa hili, tukimshukuru na baba paroko na paroko mwenzake kwa kuwajalieni na kuwakubalieni fursa hii. Ipokee, ipokeeni kwa furaha. Kuna mahali pengine hawawezi hata kusubutu kusema neno, na japo asubuhi maparoko watakuambia upendo wa Mungu Baba na ushirika, wanasemaje? Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wake Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi. Lakini tunaokumbuka maana ya hii na kuzama ni wale ambao wamejaliwa kulipokea neno la Mungu na kulishika. Marko ametuandia vizuri sana. Tena alivyoanza Marko sura ya kwanza aya ya 15. Wakati umewadia, ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini habari njema. Tumsifu Yesu Kristo.
Naomba tusimame turudie Mungu ni pendo.
Apenda watu, Bwana pendo, anipenda. Katika dhambi nikawa mtumwa wa shetani. Tunapenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, na tunapoingia katika siku ya kwanza, kwa Mungu anayetupenda hivi uende mikono mitupu. Nikwambie Bwana, hey, siku na kasadaka kidogo tunaenda mikono mitupu jamani. Yaani watu wanarudi hivi hivi. Umwambie Mwenyezi Mungu asante, asante Baba, asante kwa ukarimu wako. Tunabariki, tunasema hebu inyoshe kidogo. Hakika yake ni kwamba Baba unaona moyo wa kila mtu hapa na kile alichokumbata mkononi mwake alichokumbata. Tunaomba baraka yako kwa ajili ya huyu na kile anachokitoa kwa nia yake njema.
Ya kutaka msaada kutoka kwako, ya kukushukuru na kukuabudu. Basi umkirimie kwa wema wako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.